Tubone Media inakuletea taarifa za kusikitisha kwa mashabiki wa Simba FC. Mohamed Hussein maarufu kama Zimbwe Junior ameandika historia ya miaka 11 klabuni hapo, lakini sasa ni rasmi ameaga klabu ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na leo tunakuletea kila kitu kuhusu kuondoka kwake, ujumbe wake mzito na nini kinafuata. So kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mmoja kati ya wanafamilia yetu. Na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zimbwe Junior amewaaga rasmi mashabiki wa Simba na ameandika kwa kusema: takriban miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, ndelemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi na kiwango cha juu, kuvunja jasho, kupigania nembo ya klabu ndio ilikuwa msingi na malengo. Na wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo na waaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na uweledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staff wote wa Simba FC kwa kipindi chote cha kuhudumu ndani ya klabu hiyo ya Simba FC. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote. Kama mnavyonipenda na mimi nawapenda hivyo hivyo, na nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Nishukuru management yangu ikiongozwa na Carlos Carlos kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote, former Captain Mohamed Hussein. Na hayo ndio maneno ya Kapteni Zimbwe Junior Mohamed Hussein, na rasmi ameaga sasa kwenye klabu ya Simba. Na kifupi tupitie historia fupi ya Mohamed Hussein ndani ya klabu ya Simba. Na Mohamed Hussein alianza kucheza Simba FC mwaka 2014. Tangu wakati huo amekuwa sehemu muhimu sana ya mafanikio ya klabu hiyo, akibeba bega kwa bega akiwa kama beki wa kushoto na baadaye nahodha wa heshima. Kupitia Instagram yake leo hii amewaaga mashabiki na amesema anawashukuru sana na anatumaini kwamba mtamuunga mkono sehemu yote anakoenda, lakini mpaka saizi haijulikani Mohamed Hussein anaenda wapi na Hussein ataelekea wapi? Hilo ndo swali linakuja, lakini kwa tetesi inaweza kwenda nje ya nchi au kujiunga na klabu ya wapinzani Da Young African. Na kwa mashabiki wanasubiri kwa hamu nini kinafuata baada ya Mohamed Hussein. Na kwa mashabiki wa Simba hii ni hisia ya mchanganyiko, kupoteza mchezaji wa moyo na uzoefu, lakini pia ni wakati wa kumuaga kwa heshima zote. Wewe una maoni gani kuhusu kuondoka kwa Mohamed Hussein? Tuandikie hapo chini na comment. Usisahau kusubscribe Tubone Media kwa taarifa zote za moto za michezo. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.